Kuna jamaa mmoja, shekhe miongoni mwa mashekhe, yofanya kazi sipitali kule Saudia, asema nimpatwa na jambo lililonishtua sana. Amekuja mtu ana matatizo ya moyo, matatizo ya moyo, kuna mshipa fulani haupitishi damu vizuri, umefinyika, na tatizo hili ni la kawaida, yani twalifanya operation wafanyiwa within 2 hours na mtu within 1 week moyo wake warudi sawa na anakuwa mzima. Basi mtu huyu tukamfanyia operation ili tuweze kumrekebisha ule mshipa. Walillahi alhamdu, operation ikamalizika vizuri. Lakini baada ya wiki moja tukimpima tukapata figo zake hazifanyi kazi, figo zote mbili ghafla bimvu. Mwanzo tukimpima kabla operation kila kitu chake kiko sawa isipokuwa moyo, mshipa tu. Lakini baada ya kuwa moyo ushafanywa operation, kwa wiki moja figo zote zimfeli. Akawekewa mashini za figo, maanake figo yafanya kusafisha maji na kushughulika mambo mingi katika mwili. Mara baada ya muda mchache maini, ini limefeli. Subhanallah, mbona mambo haya yafuatana hivi? Na huyu ana maradhi ya kuweza kufuatana matatizo haya. Akawekewa mashini ya pili ambayo kwamba itafanya kazi ya ini. Mara baada ya muda imepatikana lungs zake, mapafu yake yote mawili yamefeli. Ikabidi awekewe tena mashini nyingine. Hawezi pumua vizuri, ikabidi atobolewe sehemu ya koo, atiwe pipe kwa koo. Hawezi fanya chochote, mwili wote umegeuka kuwa rangi ya yellow, rangi ya manjano, hafanyi chochote, mpaka sauti yake, mshipa wa kupitiza sauti pia ikawa umezibika, hawezi ongea. Tukamtibu, ikachukua muda, ikasongea muda, mara kidogo sauti yake ikaanza kurudi. Baada ya muda akamwambia daktari, naomba chukua simu yangu, angalia namba ya mtu fulani, mpigie, mwambie aje. Daktari asema, nilitarajia huyo ninayempigia ni mtoto wake au ninayempigia ni ndugu yake au ammi yake au yoyote katika familia. Nikampigia na sikutaka kumtia uoga, nikamwambia mtu fulani fulani yuendelea vizuri, tushukuru Allah, na yuwaomba uje hospitali. Yule mtu ameshtuka, nani huyo ananipigia simu anasema nije hospitali? Mimi ni daktari hospitali fulani, naomba uje, yukuhitajia uje. Akasema la, yani mtu huyo mpaka sasa hivi yuko mzima, namuomba Allah muangamize kabla mimi sijakuja kumuona. Akaanza kumbembeleza, samehe, waliafu hatta yati Allahu biamri fa'fu wasfahu ala tuhibbuna yaghfira Allahu lakum. Akamwambia, hujui alichonifanya huyo, ungejua ungeniunga mkono mimi nimuombe dua. Kila siku saini miaka 3 mimi na watoto wangu tumwombea dua hii, Allah tabaraka wa taala usimfishe huyo mtu mpaka viungo vyake vyote uvimalize hali ya kuwa yuko hai. Hiyo ndo dua kila siku usiku toamka na watoto wangu twamuombea dua hiyo, ndio yoombea. Kwa nini amekufanyaje? Mbona umwombea dua ya hatari? Akasema la, huyo hakunidhulumu, lakini amemsaidia mwenye kunidhulumu aweze kunidhulumu. Nimekuwa na ardhi yangu, akaja jamaa akadai ile ardhi ni yake, akanipokonya. Tukaenda mahakamani, akathibitisha ardhi ni yake, na akadai ya kuwa ameinunua kwangu na mimi nimemuuzia. Lakini huyo aliolala hapo hospitali akaja yeye ndo shahidi, yuasema ya kuwa alishuhudia wakati mimi nilipopewa pesa ya kuuza hiyo ardhi. Wallahi simjui anayenunua ardhi wala sikuwa namjua huyo anayetoka ushahidi, lakini kuanzia siku hiyo nilisema huyo aliyonipokonya ardhi nimemsamehe, lakini huyo aliyotoka ushahidi kwamba mimi nimepewa pesa ya ardhi sitamsamehe. Tumebakia miaka 3 tunamwombea Mungu. Sasa ilikuwa yotaka aje amwombe msamaha, hali yake iko sawa. Wallahi leo utamnyanyasa mtu dhaifu, umdhulumu, lakini kuna siku wewe dhalimu utataka kupiga magoti na kuramba nyayo zake ili akutoe kwa matatizo ambayo kwamba.